Ya masuala ya mafuriko, shughuli ya kuopoa miili ya wahanga wa mkasa wa mafuriko katika eneo la Mai Mahiu uliingia siku yake ya nne hii leo ikitatizika pakubwa na mvua kubwa inaonyesha katika eneo hilo. Kwenye kitengo maalum hii leo, runinga hii inapiga darubini mashujaa waliojitwika jukumu la kuwaokoa wenzao baada ya mkasa huo. Taarifa hii imezalishwa na Willy Dennis Njiru.
Hili ni eneo la mkasa kijijini Kamushira siku nne baada ya mkasa wa mafuriko. Mvua ya masika ikisitisha shughuli za kuisaka miili kwa waliojipata kwenye janga hilo. Japo hali ni tofauti kiashirio cha msako huo, ila kuna kikundi cha watu waliovuliwa kofia kwa ushujaa wao. Huyu hapa Peter King'ori.
Mimi ndio hakuna mtu mwingine ako na kitu ya kuvunja hiyo ngorofa. Mimi ndio nilivunja juu, nikateremka mpaka chini nikatoa hiyo watoto. Hawa watoto hawakukufa. Hawa wazee walitolewa sijui tu hatuwajui, walikuja juu ya vitanda akiwa ameshika watoto hivi na katochi hivi. Hao watu ni mimi tuliwatoa huko.
Joseph Waigwa ni mwingine wa shujaa aliyejizatiti kunusuru hali. Anakumbuka vyema hali ilivyokuwa.
Ilikuwa ngumu sababu kushika maiti bila gloves na hujui mtu amegonjeka ama hajagonjeka ama hali yake ni challenge pia, but tulijaribu pia kujiangalia. Kuna watu walikuwa wanatoa nguo wanawashika na nguo zao.
Watu wa Mai Mahiu hawajui kuogelea. Sasa mimi najua kuogelea sana, hiyo ndio ilifanya sana sana tuokoe watu pale.
Kwenye maeneo ya kando ya mto Ngea, shughuli za kubomoa makazi yaliyosalia ikiendelea, wingi wa matumaini ukiwa ahadi ya serikali ya kuwahamisha kwingineko.
We still need aid, maybe food, clothing and such, because there are some of us, some of our people, they actually desperate because they lost everything. They lost their houses, they lost their children, they lost everything, they have nothing.
Today I've come to deliver some clothes, 36 bags, which is an effort for Naivasha Family Group and Naivasha Connect. And we are really touched by how people are coming through to assist us.
Misaada kutoka kwa Wasamaria wema ikizidi kupokewa, ila kisichojulikana ni itachukua hadi lini kuupata mwili wa mwisho.
Nasema ama hero kuokoa watu saba. Kuna mama ako hapa, kuna watoto ambao mimi niliokoa wako kwa matope. Maybe tungesema wako hai, sasa wako hai.
Kwingineko.